Sasa naenda kuchukua watu chuo kwa daraja hapa hivi.
It's your boy Amin ya.
Tuende basi niwashe gari kwanza.
It's a no pro studio. Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Niko garage.
Maisha States, Maisha States.
Hey, ni aje wasee, Alberto hapa Maisha States. Oh, ngoma imekuwa loud sana hiza wasee. Snow imemelt, niliwaambia snow ita melt. Sasa hii ni saa 6 hivi, temperature iko above freezing. So ishaanza kumelt kiasi. Nachukua watoi chuo bana. Ah. Sasa ndio hivyo, cheki imemelt yote. Hii ni ile snow ile ya kwanza ile. Kulikuwa na below zero temperatures usiku, alafu mvua ikakuja ikaswitch ikakuwa nini? Ikakuwa inakuwa nini? Na switch inakuwa kama nini? Inakuwa kama nini? Inakuwa snow. Iko white white, unaona kila mahali iko white white bado. Lakini ina melt. Hii by kesho ita melt. Hii ni fall bado, bado temperatures ziko warm kiasi. December ndio kikisnow kama leo, ina take 3 days before it melt. Sasa mwaga chumvi kwa barabara. Pia leo mwaga chumvi, lakini si chumvi mob sana kama ya December. December mazee, nini zabaki temperatures zabaki nini? Itwaje? Zabaki hapo around 0 degrees for a couple of days. Naona sasa. Mshaanza kujua hii place sasa hii. Barabara ya kawaida hapa mtaani. Watu wako kwa gari saa yote ni record kama wajaingia. So ndio hivyo bana. Snow imemelt yote. Compare na video ya asubuhi, ndai clip hapa hivi ndio show. Imemelt karibu yote. Hizi video ni hard bana, lazima ni buy maybe ile MacBook Pro M3 ile mpya ndio ni edit hizi vitu mbio mbio. Hiyo ndio story by the way. Nini na make hiyo noise? Like tuna make noise funny hapa hivi nyuma, sijui ni nini kabisa. Unacha kitu hapo ama nini? Kuna very strange noise hapa nyuma. Nini hiyo? Ni kiti ama ni nini? Hata sijui ni nini. Vibration ama ni maji. Unajua watu wao wana vitu zao mingi. Ah, ndio hivyo sasa bana. Takuwachukua chuo. Imemelt yote kada iko snow bana. Asubuhi ilikuwa inakaa kama winter wonderland. Inakuanga hivyo. Kama temperature iko warm, lakini kama ni December sasa iko sijui -7, -10, haki ya nani. Utakaa na hiyo snow wiki mzima. Utakaa wiki mzima bana. Niko teketeke, sasa mimi niko teketeke. By the way, kutana hapa hivi kama light iko red alafu na turn right. Tutakoza hiyo swali. Hapa States soka tuna turn. Ni nini ina make hiyo sound bana? Sijui. Kuna sound fulani sijaisikia before. Brand new sound kwa gari. Hapa States kama light ni red na huja interfere na ile oncoming traffic. Huyu msako blind spot hata simuoni. Unaweza nini? Unaweza pita mtu. Like red light, right turns are allowed as long as you yield from the other side kwanza. Okay, hivyo. Lazima u yield. Wewe una right of way, ni wao wengine kuna right of way. So ndio hiyo sasa. So usishangae iko naruka light. Nimezoea, si ndio hivyo. I think ni rule ya States sababu it makes sense unangojea light. Kuna mahali specific kama kuna place kama highway iko busy utaambiwa no turns on red specifically. Lakini hii turns on red but yield to the oncoming traffic as right of way, kitu kaa hiyo. Ni ma rules tu. Hey, mazee hata sikufikiria hiyo idea. Mazee ni kukaa hapa sana, unajua unakaa hapa sana mpaka unazoea maisha hapa inakuwa kawaida. Sasa yenyewe Kenya I don't think it was a turn na right ni togaje, si drive aje. Right side alafu na turn kitu kaa hiyo. Mnaelewa, mnajua hizi vitu. Mi akili ina change by the way. Ukidrive left hand drive for 10 years unasahau kila kitu. Mimi sijaika Kenya 16 years, so hata sikumbuki hiyo story poa. But it's a good point. It's a good point. Nasema nimerun light ya red, hapana. Tuko allowed ku turn right. Turn right on red. Kuna place specific huwezi turn kama traffic iko very active. Lakini intersection ya kawaida you can go ahead. Alafu nini US imeanza kuadapt ma roundabout juzi juzi by the way. Roundabout zimekam juzi juzi kuanzia nini? Maybe 5 years ago. Waligundua roundabout ni more efficient than ile four way stop sign. Before mazee mtu mmoja anaenda mwingine mnakutana hapo katikati. Chances za accident kwa roundabout ni very minimal.
So waka abandon hiyo story. Most of the construction site tumekuwa tukido job maizi mabarabara kwa convert the last 5 years ni maroundabout ski. Ziko more efficient. Wamegundua hivyo saa hii. After too much research. Unajua America hao hold on na vitu zao. Hata kama ni mbaya wana hold on. Mpaka ni too much freedom, too much nini. Kuna ile personal freedoms ziko allowed. Personal freedoms, you can do whatever you want. Lakini hizi ma federal freedoms, hayo hauna say. Dictatorship. Understand your concept, by the way. Kuna personal freedom. Utaka kulewa, we lewa. Bora usidrive kwa highway. Lewa kama uko home. Personal freedom. Utaka kuwa nini, kuwa dem yuko 17 na hiyo state inallow kuanzia 16, we oa. Bora sio 15.75. Sheria ni sheria. Unaona? Kwa hivyo sheria ni sheria. So hivyo ninakuwa hivyo. Personal freedoms allowed. Non-personal freedoms not allowed. Kabisa. Kabisa kabisa. Lazima ukuwe very careful. Una keep your law kabisa, everything to the book. Whatever you do, keep it to the book. Kwa mbao, ah, hapana, itakukatia vibaya sana. Hata siku introduce video bana. Ah, wasa walijui by the way, mimi naanza tu kama nawajua bana. Hata hakuna salamu. Mkenya halisi huyu. Eh? Hata sijasema shikamoo. Nimeanzia garage, nakimbia nakimbia. Msema nataka kuona hizi video za commute ndio hizi basi, I'm trying my best. Lakini hii GoPro footage ndio noma hii, sijui nisemaje vipi. Hii na 4 5.3K ni noma kiasi. Kuedit. Siku nini, siku upgrade computer, niliongeza tu hard drive na RAM. But nini, CPU ni the same same, ile motherboard ni the same same. So haina hiyo speed vile. But I think ni investment by the way. Nafaa kubuy comp ya kampuni anyway, so maybe nachukua hiyo M3. M3. MacBook M3 ilitoka jana by the way. Ame upgrade hiyo system. Iko na 128 RAM na hizo vitu zingine zote, those nice things. So na kuingia hapa, acha niingilie hapa juu ni half an hour. Tukatia wasee kwa last minute. Nimeenda takataka kiasi by the way, nachukua watu wengi, nimechelewa kidogo. Msiniingilie bana. Kila kitu chini ya maji, msiseme, wazee mseme huyu msee alikuwa. Ah man. Najishika, unajua hapa itakuwa self incriminating. Nimeenda takataka kiasi by the way. Ni like slightly juu ya hiyo najua hivyo. Juu anachomoka 3 na sahii ni 3, 3:08. So napatia hiyo time hiyo before achomoke. Wacheki. Hii ni video haraka haraka. Sijui kama film na watu kama wako hapa. Hawapendagi hiyo story. Labda sitawaambia kitu, ndanyamaza tu. Another hiyo story. "Daddy, we know filming is important to you, but we are getting late for school." Wananiingilia tu, wanichapa tu ile bomu ile clean kabisa. "Daddy, we know you know filming is important to you, making videos is important to you, but you're getting late for school, Daddy." Wananiseti tu, unaona. Madhao ndio wachocha. Mimi ni history madhao hiyo. Sema hivyo. Na ni commitment by the way. Hii story ni commitment sana ya kumake video. Unajua kuna ile kumake video ile kivyangu, ile tu story zangu kivyangu. Lakini hii ya kumake video ya YouTube ni kama ka schedule hivi. Nataka ile workflow ikuwe ingiane kabisa workflow. Kama comp ni slow inanikatia. Footage yangu ndio hard kidogo. Na mimi si vlog, unajua I'm trying to make some complex. Hii ni very simple drive. Hii ni kama 15 minutes, 10 minutes drive. 10 minutes drive by the way. Lakini sasa ubaya ni ile kucombine hizo kamera tatu before irender, before copy zote, before, ah man. Inachukua 2, 3, 4 hours. Unaona, sasa labda itabidi ninunue kompyuta nyingine mpya niziweke side by side. Naanza na hii ina render, naanza na hii nikimaliza, hivyo hivyo. Alafu hata mtu like make simple. Mu record kama na raw, GoPro mu tu ni ile whatever, hata hakuna kitu yote na hakuna any manual anything settings as is, unaona, as is. Hakuna manual, hakuna ile tu vile iko tu ile straight out of the box ni mu record hivyo. Hakuna time automatic ile whatever. Unaona? Hii jana cinema au take time to make video. Au make kama cinema hiyo take kama sijui ni saa hata 9 months ku produce from the time una shoot, alafu mu edit, alafu inakuwa 9 months hivi. So hii ni different bana. Hii ni GoPro, sitaki kue Lazima muone hii video anyway in the next 2 or 3 days. Hadi nimeshangaa sasa I have more videos than time to edit it. Unaona hiyo sasa. Sasa niambia tafuta editor mlipe. I can do that, lakini hata hiyo investment hata sina sahi. But ndakuwa na time, tunakuwa na time, nda catch up. Ukiona videos moja zina come in the future zile ziko time appropriate, mtaelewa. Mbona tumeione ama niweze kuwa smart na make video ile intentionality, na make video ile design ile nikiassume ni kama ni just another day. Who make specific videos kama the last few videos kuna ongea juu ya DV 2025. Kuna one week to go, kuna wase nafaa kufile ya leo ni mazana nao. Alafu hata nasikia unaweza file DV na cell phone. Sikuwa najua hiyo story, cell phone. I'm yet to know how that works. Niende hapa ama niende hapa? Acha niingie hapa hivi. Maybe. Maybe.
Maisha States, Maisha States.
Acha nikate kamera bana wase kwa sababu watu hiyo wanakam.
Yo, States. Maisha States manze.
Wakubali tutaendelea. Sasa if this is your first time watching, kumbuka like, subscribe, share. Tukaa hiyo. Don't be a stranger, subscribe. Tuana basi baadaye basi. Wazi wazi. Na clap for the sake of synchronize videos kudu hivyo tukianza. So tuana baadaye kidogo. Poa poa.